Nyumba kwani inabomolewa?
Niache bwana.
Tulia, mimi naoa.
Tena naomba unisikize Masai, naomba ibaki kwa siri yako.
Kama ni siri nikooe, nitoe na ng'ombe, ng'ombe natoa, naoa. Lakini ukikataa tu natasangaja kijiji yetu yote hapo mpaka serikali ya kijiji itajua kama ni wewe unanipa mimi zawadi. Natasangaja. Ah. Sikia basi. Hii mwanamke inanichanganiza, alafu mbaya zaidi ilikuwa inahamisa hamisa. Haiweki pahala moja, inapeleka huku inahamisa hamisa, inahamisa hamisa. Alafu sasa inasema nisitasangaje. Nasema mpaka nitatasangaje mpaka bunge ijue. Jamaa.
Za miaka mingi Masai.
Ah, salama tu. Tuko na kijiji yetu hapa tunapambana sisi.
Aisee, kumebadilika sana. Unajua muda mrefu sijakuja huko Masai. Kiukweli kijiji sasa hivi kina maendeleo.
So unaona hata ile boma ilikuwa bado haijajengwa na hata ile barabara kwa mbele pale ilikuwa hata ile kwa pembeni viatu ilikuwa haijaweka pahala ya kuweka tofali ya kukodisha, ilikuwa bado pale.
Wewe mji umebadilika, lakini vipi wewe umeshaanza kujenga Masai?
Ah, mimi siweki nyumba kama hii hapa ya mafatali sababu si unajua ng'ombe ikifika pahala majani hamna unaama. Sasa ukijenga kubwa hivi utaachia nani? Unaweka majani tu, ukifika pahala ya kuhama unauacha inachomwa na moto, kama ni moto kila kitu, alafu wewe inaenda nasonga na kwenda na barabara.
Sema Masai wewe ni noma sana. Sasa Masai, mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka tuongee. Unajua jana nimekutafuta sana, nikawa nimekosa, lakini nikaacha ujumbe, nashukuru pia umeniheshimu umeweza kufika.
Ndio.
Masai, kiukweli mimi nimefika hapa katika hiki kijiji chetu, kuna ndege ambaye amenivutia sana.
Nyinyi si mnakula sana kuku, kwa maana hata ndege hii ya mapori mnakula. Ai, lakini nyinyi mko na roho ngumu ati. Ai.
Masai, sijamaanisha hivyo Masai. Kuna msichana ambaye nimempenda sana kwenye kijiji. Ameuteka sana moyo wangu. Na kikweli kabisa yule msichana nimemuona, nimefikiria kitu nahitaji nimuoe.
Kumbe ndege ulikuwa unasema ni mwanamke.
Nilikuwa natumia lugha ya picha.
Kwa nini sasa unafunga funga hiyo kama kamba, unafunga kama ni kifurushi furushi?
Yaani Masai bwana. Sasa sikiza.
Ndio ile ulikuwa unataka? Morisi, ndio ile ulikuwa unataka?
Unajua huyu ni mwanamke ambaye amechukua moyo wangu ameupeleka mbali sana.
Kumbe ile kikapu ambayo inipita naye hapo kule kwenye kikapu ni moyo wako inatumbukiza pale.
Hapana Masai, sijamaanisha hivyo, ni mwanamke ambaye nimempenda sana Masai. Hemu niambie nafanyaje, naanzia wapi ili niweze kumuoa?
Ah! Sijui nasaidiaje wewe, sababu ile pale sisi ile mwanamke tayari yatu ene fyeka.
Unamaanisha nini?
Mimi si ndio msee kasi hapa. Mimi nesa chukua ile nimuweka kwa mtu. Nesa kabisisha kwa mtu. Sasa hivi ni mke ya mtu. Wao ni vile ambaye anasamilia hapa huko inatazama hivi, haitaki hata kusikupiga breki hapa wakati tunasema hapa isimami. Inipita hamna breki. Inakwenda na barabara sababu ni mke ya mtu.
Mimi kiukweli siko tayari kumpoteza huyu binti. Nimempenda sana hata kama ameolewa na nani. Mimi lazima wewe wangu. Wewe kama rafiki yangu naomba unisaidie, fanya njia yoyote ile mimi niweze kumpata msichana. Na ikiwezekana mimi nikimbie naye mjini, nampenda sana.
Unachoma nyama kwa mwanga ya tochi mwaka hii. Wewe unataka kuwa na akili ya watoto. Kitoto kidogo hivi kiona gari inapita utasikia ile ya kwangu. Ikipita ndege ya kwangu. Ikipita hata farasi ya kwangu. Ile mwanamke anaweza kuambia anaweza mpa mtu na mtu anaweza toa mali. Ile mwanamke sasa hivi inasongea mtu chakula. Kwa nyumbani huko wanajumulisha, wanagawanya, wanatoa. Siku inaenda. Wewe na wewe unataka unasema lazima ikue ya kwako. Nachekesa hati.
Masai, mimi nisikilize. Mimi kama nikiweza kumpata huyo binti, nitakupatia shilingi milioni 1 taslimu. Na hiyo itakuwa kama
Unasema pesa, jamaa pesa. Hebu rudisha arifa si maneno. Ni wewe unasema ama unakosea? Unasema watafanyaje?
Masai, nitakupa shilingi milioni 1. Na hiyo nitakupa tu kama zawadi, alafu kama asante, alafu zawadi zitafuata.
Shoga yangu Zubeda, nasikia umeolewa, hongera kwa ndoa.
Asante.
Yaani huwezi kuamini shoga yangu. Yaani sioni sisikii kwa Tindi. Nampenda sana mume wangu.
Hivi unavyomuona ndani yuko sawa kweli?
Sijui hata nikuhadisie nini shoga yangu. Yaani tena yupo timamu na kazi ndani anaweza kuliko hata wazima.
Kweli moyo kipofu, ukipenda hauoni wala hausikii shogangu.
Zubeda ngoja. Nikuita tangu nikiwa kule nikitazama mbele hivyo naenda tu.
Unasemaje mshengangu?
Ah, mimi niko mie msanga yako. Nikuona makati niko kule nakimbizana tu nakuita nikupeleke kwa rongani moja nikuja hapo. Inauza dawa. Inatenyengeza, inaweza kutibu ile musee yako. So unajua ile inakwenda hivi inapiga pedali, inakuwa inanyonga hivi inaonesa indicator.
Acha mambo yako basi.
Ikienda pale inapona.
Kweli?
Pii inanyoroka inatembea kama vile mimi natembea ama vile hii mtoto ina dada hapa inatembea.
Shoga yangu, mimi hata sikusindikizi tena. Maana hapa nishavurugwa kuhusu kwenye dawa.
Twende twende mwawe.
Twende. Aya poa.
Aja soga yetu. Kweli soga yetu.
Masai, karibu sana.
Tumefika wapi? Asante.
Naona umekuja na mgeni.
Eh,
Safi, habari.
Salama.
nikuja na mgeni.
Karibuni sana sasa.
Asante. Sasa mimi na kiti yangu original ya kusimama tu.
Dada, karibu kae. Karibu.
Mimi na kiti yangu original ya kusimama simama tu.
Ah, karibu sana sasa.
Ah, ile mtu ilikuwa nakwambia itamaliza ile matatizo yote. Hii hapa.
Kwa hiyo umeshaongea naye kila kitu eh?
Nimeshamaliza kila kitu. We kajaka mafuta tu. Malisa maliseni.
Ndio ulisema anaitwa
Inaitwa Sibeta, Sibeta.
Zubeda. Karibu sana sasa Zubeda.
Asante.
Okay Zubeda, mimi naitwa Morris. Ah, kiukweli Zubeda, kama alichokwambia Masai, wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda sana. Na lengo langu sio tu kukupenda, lengo langu ni nataka nifunge ndoa na wewe. Tuwe tukaishi wote mjini, si ndio eh? Kwa hiyo kikubwa ndo hicho. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweze kujua kama utaridhia hilo, ikiwezekana mimi nifanye process haraka sana, niende nyumbani kwenu nitoe mahari, tuondoke tukaishi wote mjini, si ndio?
Hivi Masai, eh?
Basi
Ndio ulichoniitia hapa, si ndio?
Ya, hii inabadilisha gia wajani tu. Sema endeleseni hiyo hiyo maneno.
Ah, kumbe ndio mlichoniitia hapa. Sasa sikiliza nikwambie kakaangu. Mimi nina mume wangu. Tena ndoa yangu ina wiki hizo 2. Sasa sitaki tuharibiane. Nadhani umenielewa eh?
sawa Zubeda, mimi najua na Masai aliniambia kila kitu na mume wako, lakini mimi nimekupenda na ukizingatia mimi ni msomi, lakini pia nina hela, niko lazima mimi na wewe tutoroke twende mjini tukaishi pamoja.
Ndio unavyodanganya na hizo hela zako. Mimi mume wangu nampenda. Na sijatarajia kumwacha hata siku moja. Tena wewe Masai, wewe si ndio ulikuwa mshenga kwenye ndoa yangu?
Cho.
Kumbe umenileta kufanya nini hapa?
Chochea chochea hiyo maneno. Mbona unanyamaza? Sasa unawacha.
Achochee nini? Achochee nini?
Si mastori.
Lakini Zubeda, najua naweza nikasema hii ni kama bahati pia, kwa sababu mimi ni mwanaume niliyekwambia nimekamilika, ni msomi, nina hela, alafu nahitaji mwanamke wa kumweka ndani. Alafu ukizingatia Zubeda, wewe umeolewa, lakini mimi nafahamu mume wako ni chizi, hana akili vizuri.
Unasemaje?
Mume wako ni chizi, mimi nimemuona.
Hebu rudia kauli yako tena.
Kwa hiyo ni heri mimi mtu mzima ambaye nina akili.
Hebu rudia tena kauli yako.
Wewe mume wako nimemuona ni yule ambaye anacheka cheka.
Mjinga mmoja wewe. Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kumuita mume wangu chizi. Chizi ni wewe hapo unaovamia vamia wanawake za watu.
Na kina nguvu.
Zubeda
Mwache ende. Ngoja nikwambie. Kasa moyo, safari yetu ni fupi, bado kidogo tu. Pale ni kutwanga kofi, ilikuwa inapanga faili kwa kichwa, inatikisa tikisa ile kichwa sina kama msuli kafanya hivi, unaona msuli eh?
ameniumiza, lakini
Ah, amuna leo kofi, kesho napiga busu.
Dunia zinasunguka, leo unapata uchungu, kesho utamu. Nyamaza, ungoje ngoje. Hamna mtu ambaye amepata kitu mzuri bila kupata matatizo. Na ndio maana inzi haitengenezi asali. Natengeneza kitu ya harufu baya, na nyuki ukienda kukamata lazima ung'atwe, na ina asali mzuri hadi.
Kwa Masai unamaanisha mimi nitampata Zubeda kweli?
Kibonge. Na nikatisa tamaa tena makati wewe ndio ulinituma kule. Sema unesaa mupata. Na kwa sasa ulikuwa naona kuna makati ilikuwa inabatasamu, makati inakuja naye. Wewe badala uchochee kuni lisa kamata moto, wewe unafika pale karibu katikati, unasimika tena hivi, unalala tena. Una kiongeza maneno, unachapa kofi, unaongeza maneno, kofi ingine maneno, kofi ingine maneno, saa ingekuwa tayari hapo. Nikatisha.
Haya, basi sawa Masai.
Na ndio maana haya, mimi niendelee kupambana.
Endelea kupambana usichoke.
Na msikari nakufa huku nasikia bunduki.
Acha kusubiri hapa.
Niachieni nijieleze.
Kwa ajili ya cha nani?
Simunyonge mwache je.
Atumnyonga nini? Hebu achana na mimi hapa. Wewe hajieleze.
Mama sikiliza.
Huyu hapa hawezi kushughulikiwa na sawa tu ya kusikiliza, lakini huyu hapa ajieleze kitu gani?
Sikilize, umenielewa? Mama, mimi namuweza.
Mwache
Naomba nige kisu.
Ah,
We, naomba kisu.
inawezekana hata kichwa hata kikato sawa sawa.
Huyu mtampiga kareti
Kwanza kafuata nini? Umepata nini?
Naomba kisu mama.
huyu.
Umefuata nini huko ndani?
Mtampiga kareti huyu.
Umefuata nini huko ndani? Umefuata nini huko ndani?
Subiri basi nikwambie mama.
Umefuata nini huko ndani? Huko ndani umefuata nini?
Mama, akia mama, mama na pia.
Umefuata nini? Umefuata nini?
Subiri basi kwanza.
Hapo kwa nini
Ngoja
Subiri.
umefuata nini huko ndani?
Sasa najitetea vipi wewe unaongea tu kama cherehani bwana?
Tumsikilize nini? Tumsikilize nini? Tumsikilize. Basi ongea.
Who are you? This is important elephant lion Simba.
Haya ongea. Ongea sasa tukusikilize. Nimesema ongea.
Ngoja mama, ngoja sasa.
Ongea.
Kila siku huwa nakuja humu ndani, mpenzi wangu ni Zubeda.